Hu, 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 hu.
Mme wangu, kumbe uko huku.
Ndiyo niko huku, kwani ulikuwa unanitafuta?
Ehe.
Haya, niambie, ndo ushaniona, ni nakusikiliza.
Mme wangu, mi naomba ruhusa, nataka niende kwa shangazi yangu kule Kinondoni.
Na leo tena mke wangu nataka ruhusa. Jamani, jamani. Hivi unakaaga unafikiria, lakini mke wangu. Yaani tangu nifunge ndoa na wewe mwezi wa pili, saizi huu ni mwezi wa tano. Na Mungu ametujalia tumepata ujauzito huu. Sasa bado unatembea tembea namna hiyo, huone kama itakuwa jambo la hatari? Basi upunguza kidogo. Unajua kwa sababu gani? Mimi naona yani kama vile ungetulia, ungepunguza kidogo safari zako. Mimi sina shida. Na ndio maana tangu mwanzo nilikuwa nakupa ruhusa. Kila ukiniambia unataka uende kwa ndugu yako yoyote yule. Na mimi wala sina hiana, nilikuwa nakupa ruhusa tu, manake najua una ndugu wengi sana hapa mjini, kwa sababu umezaliwa na kukulia huku huku mjini. Sasa hivi umepata ujauzito, basi angalau punguza kidogo safari zako hizo.
Mimi mbona niko sawa tu mme wangu. Ujauzito wala hata sio shida. Kwani ugonjwa huu? Mimi wala sina tatizo, wewe niruhusu tu mimi bwana, nataka niende.
Haya sawa, haina tabu. We nenda tu, mi wala sina tatizo.
Mi ndio maana nakupenda mme wangu. Haya, asante. Haya, bye.
Oh, shemeji Fatuma, habari yako?
Salama. Vipi rafiki yangu? Hajambo huko?
Rafiki yako mzima tu, wala hana tatizo lolote. Hofu kwako. Vipi wewe unaendeleaje?
Mi naendelea vizuri tu shemeji.
Basi nashukuru. Mungu akipenda tutaonana siku nyingine.
Asante shemeji. Lakini shemeji, imekuwa vyema leo tumekutana hapa. Kuna jambo nilikuwa nataka nikueleze.
Ehe, niambie shemeji yangu.
Shemeji, mimi nilikuwa nataka nikwambie tu kuwa makini na mke wako.
Ehe, kivipi tena shemeji? Niwe naye makini kivipi?
Yani wewe kuwa naye tu makini katika kuishi kwenu.
Hapana shemeji. Yaani kama kuna lolote Mungu amekufungulia macho wewe, basi ni vyema mimi ni mwanadamu mwenzako. Ni vizuri uniambie, nieleze tu. Kama kuna tatizo lolote ama kuna jambo lolote ambalo haliko sawa, niambie, si vibaya.
Kwani shemeji, we mpaka sasa hivi haujaona kasoro yoyote kwa mkeo?
Hapana, mimi sijafanikiwa bado kuitambua. Labda uniambie wewe, si mbaya hata ukiniambie wewe.
Basi anza kumchunguza katika safari zake hizo anazoendaga kila siku. We mchunguze tu, mfuatilie, mchunguze, utajua mambo.
Aha, ni hivyo tu shemeji.
Ehe, ni hivyo tu. We mchunguze tu utajua.
Basi asante sana shemeji, asante hata kwa hilo.
Shemeji, kwa heri. He, mme wangu, umeamka salama?
Ya, niko salama kabisa.
Hata mimi nakuona. Naona bado una usingizi, usingizi haujaisha vizuri sijui. Basi mme wangu, kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie.
Jambo gani tena mke wangu asubuhi yote hii?
Mi nilikuwa naomba ruhusa mme wangu, nataka niende kwa bibi.
Da, mke wangu kwa safari wewe? Sawa, nenda, haina shida. Mi nakuruhusu nenda tu. Ila uwe makini huko uendako.
Sawa, usijali, nitakuwa makini tu. Haya, kwa heri mme wangu.
Da. Hebu ngoja nianze kuchunguza na kupeleleza vizuri huyu safari yake hii ya leo. Ngoja niamke nivae fasta fasta. Yaani kwa kweli siamini hiki nilichokiona. I say. Yaani ngoja nimpigie kaka simu. Ngoja nimpigie kabisa.
Yaani siamini, nimechunguza jinsi anavyokwenda safari zake mpaka saizi nimepata majibu kabisa yaliyojitosheleza, wala sio ya kuambiwa, ya kuona mimi mwenyewe. Ngoja nimpigie kaka simu.
Halo.
Halo kaka, habari za saizi?
Nzuri tu mdogo wangu, umeshinda salama?
Nimeshinda salama kaka, ila kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie. Kaka, kila siku mimi huwa ninakwambia lakini unanibishia. Sasa shemeji yako ameniaga na leo tena ameniomba ruhusa, anaenda kwa bibi yake. Mimi nikafanya jukumu la kuanza kumchunguza, nikamfuatilia mpaka anakokwenda. Hivi ninavyokwambia, nimetoka huko kumfuatilia, nimeshajua kabisa alienda wapi. Nimeona kabisa alienda kushinda kwa jamaa mmoja fulani hivi kule Mbezi, na nyumba mpaka chumba anachoingia nimekiona, nimeona, yani nimeona kabisa, yani I say kaka.
Sawa kaka, sawa mdogo wangu, wala usipaniki. Hayo ni mambo ya kawaida kabisa katika ndoa, wala usiumie mdogo wangu. Mambo hayo hayahitaji haraka, nenda taratibu maadamu umeona. Sasa subiri, mimi niko pamoja na wewe. Ngoja nitapanga mpango, halafu tuangalie namna ya kulisovu hilo swala. Usijali, leo hii acha lipite, lakini kwa kuwa ni tabia yake bado ataweza akarudia tena. Lakini safari nyingine akikuomba ruhusa, basi nijulishe, halafu mimi nitakwambia nini tufanye. Mimi nitakuwa pamoja na wewe. Sawa mdogo wangu, wewe vumilia kiume, simama kiume, endelea kutunza siri yako, kuwa mwerevu.
Da, sawa kaka, Mungu anisaidie kama nitaweza.
Wewe jitahidi, usimuonyeshe lolote. Wewe endelea kumpenda, endelea kuishi, na mwisho wake utapata majibu tu mazuri.
Sawa, asante kaka. Haya, kwa heri.
Asante kwa kunielewa mdogo wangu. Mme wangu,
Naam, mke wangu.
mi nakupenda hivyo.
Nashukuru kwa kunipenda, hata mimi pia nakupenda sana.
Hivyo eh?
Hasa na wewe unalifahamu hilo.
Basi mme wangu, mi naomba kitu kimoja tu.
Ehe, kitu gani hicho?
Mi leo naomba ruhusa, nataka niende kwa dada.
He. Kwa hiyo kumbe sifa zote hizo ulizokuwa unakuja kuniambia ni kwa sababu ya kuomba ruhusa mke wangu?
Wala si hivyo mme wangu, kwani wewe ukiniruhusu tu jamani, kwani kuna ubaya gani tu hapo jamani?
Da.
Sasa mi nikikaa hapa naona nimeboreka bwana.
Haya, na mimi unayeniacha peke yangu hapa, mi siboreki. Haya sawa mke wangu, we nenda, mi nimekuruhusu.
Asante. Bye.
Haya, baada ya kuniomba ruhusa hii, na mimi kama kawaida nikampa ruhusa. Ikabidi nimwite kaka yangu, safari hii tumfuatilie wote. Huwezi amini, jana kaenda kwa mwanaume mwingine tofauti na yule, na kwa sababu mke wangu huyu ana ujauzito, mimi mpaka nimechoka, hata kaka yangu mwenyewe haelewi. Nimekwama kimawazo, sijui nifanye nini, kwa sababu njia pekee nilionayo ni kumwacha, ila nawaza juu ya huyo mtoto wa tumboni, na nikisema nisiendelee kuwa naye ni kwa ajili ya huyu mtoto. Je, kama mimba sio yangu? Ndio hapo hata sielewi, akili imesimama, sijui nifanyeje jamani. Sasa ameenda huko kwa huyo mwanaume, mara naona ananipigia simu tena. Halo.
Halo mme wangu, nimefika tayari kwa dada, ila simu inazima naiweka chaji. Nitakutafuta baadaye nikiwa natoka. Mbona unacheka mme wangu, au nimekosea kukwambia?
Ah, ukitoka utaniambia.
Mme wangu, mbona unanichanganya? Unajua sikuelewi. Hasa unacheka nini?
Mke wangu, mke wangu, Mungu akusaidie.